Ndugu msikilizaji na mtazamaji, napenda nitoe shukrani zangu za dhati kwa kuwa umechagua kufuatilia channel hii Uzima Katika Neno, na nikuhakikishia kwamba ukiendelea kufuatilia channel hii maisha yako hayatakuwa kama yalivyo. Siku hata siku Mungu ataendelea kuyabadilisha, kwa sababu kuna uzima kwenye neno linalopita kwenye channel hii. Kama Mungu alivyotupa neema leo tena tunakwenda kujifunza neno lake, na ujumbe ambao tutakuwa leo tunatafakari ni Yesu abisha kwako leo. Na ujumbe huu tunaupata katika Ufunuo wa Yohana sura ya 3 mstari wa 20. Nitasoma. Tazama, nasimama mlangoni nabisha, kama mtu yeyote akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia ndani na kula pamoja naye, naye pamoja nami. Basi naomba niombee ujumbe huu. Bwana, asante tena kwa ujumbe huu. Naomba upako wa Roho Mtakatifu uwe juu yake, ili yeyote ambaye anatazama, anafuatilia, apate kubarikiwa katika jina la Yesu. Na ujumbe huu tumeutoa katika kitabu hiki Ufunuo wa Yohana. Kitabu hiki kimechukua jina la mwandishi Ufunuo wa Yohana, lakini kimsingi unapoangalia sura ile ya kwanza unaona kwamba ni ufunuo wa Yesu, kwamba Yesu Mungu yuko anamfunua kama wa kwanza na wa mwisho, anamfunua kama aliye Alfa na Omega, anamfunua kama mwenye funguo za mauti na kuzimu, anamfunua kama aliyekuwa amekufa na sasa yuko hai. Kwa misingi hiyo sasa, tunaposoma ujumbe wetu tunaweza kuelewa ni nani aliyesimama na kubisha kwetu. Sio tu mtu wa kawaida, hapana, ni yule mwenye funguo, ni yule mwenye uwezo wote, ni yule aliye Alfa Omega, mwanzo na mwisho. Inaweza ikawa ni bahati kubwa sana kwa mtu ambaye anaelewa na kumfungulia mlango. Lakini vile vile naomba nizungumzie kitu hasa anachokizungumza hapa. Kumfungulia mlango aingie, sio tu kuingia, anataka aingie na kutawala, anataka kumiliki. Kwa hiyo yeyote ambaye anasikia sauti yake na kumfungulia, anasema Yesu Kristo na kufungulia mlango, ingia ndani ya maisha yangu, tawala maisha yangu, na achana na maisha ya kujitawala, na achana na maisha ya kujiongoza, ingia utawale maisha yangu. Tangu sasa sitafuata nia zangu tena, sitafanya nalolitaka tena, bali mapenzi yako ndiyo yatakayotimizwa katika maisha yangu. Hili ndilo Paulo mtume anaolizungumza katika Wagalatia sura ile ya 2 mstari wa 20, anaposema kwamba si yeye anayeishi bali ni Kristo anayeishi ndani yake. Na Bwana kwa haya yote ambaye anamfungulia mlango na kumruhusu atawale maisha yake, ametoa ahadi inayosema kwamba atakula pamoja naye, naye atakula pamoja naye. Manake ni nini? Huu ni upendo usio wa kawaida, ni ishara ya upendo usio wa kawaida. Paulo tena hili ndilo alilolizungumza katika Warumi sura ile ya 8 mstari wa 35 mpaka 39, aliposema kwamba upendo wake na Yesu hakuna kinachoweza kumtenganisha nao. Hakuna kinachoweza kutenganisha upendo wa Yesu Kristo ulioko ndani yake na Yesu, kwa sababu anapokula pamoja na wewe na wewe ukala pamoja naye, Ule upendo unakuwa si wa kawaida, una nguvu ya ziada ambayo inakufanya usikubali lolote likutenge na Yesu. Usikubali lolote likutenganishe na upendo wa Yesu. Usikubali lolote likutenganishe na mapenzi ya Yesu. Wakati wote una kiu ya kufanya mapenzi ya Yesu. Yesu anapokuzuia jambo, mara moja unaliacha. Yesu anapokuambia kufanya jambo, mara moja unalifanya. Ni upendo usio wa kawaida. Unaweza ukakimbia dhambi kama alivyofanya Josefu alipoacha, anavua gauni lake na kukimbia. Namna hii anasema, nisimfanye dhambi Mungu wangu. Na maisha yetu yatakuwa hivyo. Wale ambao wamemfungulia mlango na kumfanyia Yesu atawale watakuwa waaminifu namna hiyo, na neno la Mungu, watamwogopa Bwana, watatenda mapenzi yake kwa gharama zozote. Sasa, kabla sijamaliza ujumbe huu, unaweza ukawa ndani ya kanisa na miaka nenda rudi, umekuwa ukisema wewe ni Mkristo, umemfungulia Yesu mlango, lakini unaelewa kwamba kuna maeneo wa kadha wa kadha ambayo Yesu hatawali. Aidha ni mahusiano yako na watu, kuna watu unachuki nao na umekwisha amua kwamba hawa hutaelewana nao, na bado unaendelea unasema wewe ni Mkristo. Ni kweli unaendelea kusema wewe ni Mkristo, lakini hutashuhudia ule upendo wako na Yesu. Hutaweza kuona Yesu anakula pamoja na wewe na Yesu, na wewe unakula pamoja na Yesu. Ukitaka kula pamoja na Yesu ni toto salenda, ni kujiachilia kwake maeneo yote. Tawala Yesu, kila nguni ya maisha yangu, kila kona tawala. Na namna hiyo unafurahia maisha ya imani, unafurahia maisha ya wokovu. Na kwa kumaliza, lazima leo ufanye tathmini ya maisha yako, wewe ambaye umemaliza miaka ndani ya kanisa, lakini vile vile wewe ambaye hujaachilia maisha yako kwa Yesu na unataka leo na wewe umfungulie mlango. Ni vizuri kuamua kwamba nafungua mlango kwa Yesu na kwenda kutubu dhambi zangu, kwa kumaanisha kuziacha, alafu nijiachilie atawale maisha yangu, na ahadi hii itakuwa kwako. Nyote kwa pamoja nitawasaidia kwa sala fupi, na Yesu kweli ataingia maishani mwenu na ataweza kula pamoja nanyi, nanyi mtaweza kula pamoja na yeye, na mtaweza kushangilia na kufurahia maisha ya wokovu. Basi semeni hivi: Bwana wangu Yesu, asante kwa neno lako. Nimetambua ya kuwa unastahili kutawala maisha yangu, nami natubu dhambi zangu kwa kumaanisha kuziacha. Ukaidi wangu wote na utubia tangu sasa. Ingia utawale, najiachilia kwako. Naomba nile pamoja na wewe, na wewe ule pamoja nami. Asante kwa kuwa imekuwa na kuzidi, katika jina la Yesu. Nataka nikupongeze wewe ambaye umefuatisha sala hii, na kwa imani Yesu Kristo aliye wa kwanza na wa mwisho, Yesu Kristo aliye Alfa na Omega, mwenye funguo, ameingia ndani ya maisha yako. Hutaogopa lolote, utatembea pamoja na yeye katika maisha yako yote, utakuwa pamoja na yeye. Kwenye biashara zako utafanya biashara naye, kwenye ndoa yako utakuwa pamoja naye, ukiwa mgonjwa utakuwa pamoja naye. Kumbuka na uzima atakuponya. Kumbuka yeye ni yote ndani ya yote. Hutaogopa, hutababaika. Ishi maisha ya imani tangu sasa, ukijua ya kwamba aliyoko ndani mwako ni mkuu. Ubarikiwe sana kwa kufuatilia channel hii. Ni wakati mwingine. Neema ya Mungu ikufunike katika jina la Yesu.